Achaneni na mastori haya, wanasema sijui Mheshimiwa Samia sijui atateua sijui ma DC, stori za uongo hizo. Wengine wanakuwa hivi, wanatoka kwenye vyeo na wanakamatwa wanafungwa. Usipojua kwamba vyeo hivi ni rotation utapata taabu sana. Nilipotoka pale Mwanza nikasema sasa bwana hapa political nimeshakuwa assassinated hapa. Kila nikitaka kupiga chaki hivi naona chaki hazipigiki. Wewe mwanajeshi uliyetaka kuzungumza zungumza utakuwa na amani.
Ni mwendelezo wa hotuba ya mkuu mpya wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila aliyoitoa wakati akiongea na watumishi wa umma pamoja na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kagera muda mfupi tu baada ya kukabidhiwa ofisi.
Niendelee tena kusema mnipe ushirikiano wa kutosha. Ma DC achaneni na mastori haya, wanasema sijui Mheshimiwa Samia sijui atateua sijui ma DC, stori za uongo hizo. Hateui, ameshawateua. Atakupandishia hapa hapa tena ni wewe DC Machali, tena kuna na DC tena hapa hapa tena mwingine. Haiwezekani. As of now you are DC. Fanya tu kazi. Likiwa limekuwa, lisipokuwa, mshukuru nani? Mungu wa mbinguni. Wengine wanakuwa hivi, wanatoka kwenye vyeo na wanakamatwa wanafungwa. Kwa watu ukitoka salama kama tunapotoka na kina general hapa, na tendo pia la kumshukuru Mungu. Si mnanielewa ndugu zangu? Hey, hivi vyeo ni rotational. Ni kama crop rotation. Kahawa, ndizi, migomba, si nini. Kesho tena kwenye kahawa ndizi, hivyo hivyo. Usipojua kwamba vyeo hivi ni rotation utapata taabu sana. Unaweza kuvihold as if it's yours. Vyeo hivi ni rotational tu. Mimi hata sikujua kama ningelikuwa hapa. Nilipotoka pale Mwanza nikasema sasa bwana hapa political nimeshakuwa assassinated hapa. Nikanyamaza kimya kabisa huko. Kila nikitaka kupiga chaki hivi naona chaki hazipigiki. Kwamba sasa hapa Mheshimiwa Rais hapa tunaingiaje tena? Inawezekana mwingine anasema wewe bwana mdogo sawa tu. Lakini sasa Mheshimiwa Rais anasema vyeo hivi ni rotation. Ni vyeo vya mzunguko. Ni vyeo vya nini jamani? Leo hii tunaachana na general hapa. Lakini umesikia rais anasema general ana makosa ya jinai. Kwa hiyo kesho ukisikia amekuwa na cheo kingine kwenye jeshi, wewe mwanajeshi uliyetaka kuzungumza zungumza utakuwa na amani. Sasa kwa nini why unaanza ku claw back your helpless katika mazingira ambayo is beyond necessity? Si mnanielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo haya mambo yapo tu. Kuna wakati fulani nilimsikia mchungaji mahali akilalamika watu wengi katika madini yetu haya kufa kwa corona. Sasa nikasema kimoyomoyo, ila sikusema kwa sauti. Nikasema lakini baba mchungaji huyu kila siku anawaambia wenzake, Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe, wekeni udongo. Hivi huwa afikiri na yeye kwamba atakufa? Kwa mimi nilitegemea kwamba kwa kuwa ni watu wa imani ndio wanakufa, basi tumwambie Mungu watu wake wanarudi kwenye hekalu lake. Lakini nikakuta yule baba mchungaji naye kama anasita pale. Lakini hoja yangu ya msingi ndugu zangu, ninachotaka kusema, maisha unayoyajua wewe katika hali ya kawaida ya ubinadamu is quite different na maisha anayoyajua Mungu katika ulimwengu wake wa roho. Kwa hiyo naomba sana tumtakie kila laheri General. Tujitakie kila laheri sisi wenyewe. Unapomnyoshea kidole yule, kidole kimoja chaja kwako. Kwamba be also prepared katika jambo lolote ambalo lipo katika ulimwengu wa nchi yetu. Mwisho tumtakie kila laheri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninaomba sana tumpe support ya kutosha. Mheshimiwa Rais Samia anamwiwa maendeleo yafike kwa wananchi kwa haraka sana.